أغر عليه للنبوة خاتم، من الله ميمون يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد صلى الله عليه وسلم.
إن الحمد لله
حب النبي، kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. أيها الأحباب، معاشر الإخوة، hapana shaka kwa kila Muislamu mu'min mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujua, hapana shaka kwa kila mu'min kwamba yeye yuwajua uwajibu wake kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni lipi ambalo analotakiwa alifanye kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alamtumiliza kwetu sisi na mafundisho yake ili mwanadamu apate kuongoka na apate kuona mwangaza wa haki. Ya ayuha nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam awe ni sirajan, ni taa, muniran, ambayo yenye kuangaza, taa yenye kuangaza. Miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitufaradhishia sisi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kila Muislamu yuwajibika na ni lazima kwake yeye ampende mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajib. Ikiwa wewe utasema ya kwamba mimi simpendi mtume, wewe bado hujakuwa ni mu'min. Kwa hivyo, je, sisi tumpende mtume sallallahu alaihi wasallam? Maudhu ambayo ningependa kuizungumza katika khutba ya leo ya Ijumaa hii ni kwamba hubu nabii sallallahu alayhi wasallam wa alamatuhu. Hubu nabii, kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam ni vipi na ni kupi na kuna hukumu gani? Wa alamatuhu, na alama zake. Kumpenda na alama ambazo Muislamu akiwa nazo itakuwa yeye ni moja katika alama za kuonyesha kwamba yeye ampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akiwa Muislamu kama huyu atakuwa alama hizi hana hata moja tutakazozitaja Kutokamana ndani ya Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaa ndugu yangu Muislamu, jiulize, je, mimi kweli nampenda Mtume? Kwa sababu ya kwamba kumpenda Mtume ni jambo ambalo liwajibu. Ahlul ilmi wal fahmi watambia, fa inna mimma yajibu ala almar'i an yakuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahabba ilayhi min al-khalqi kullihi. Wasema wanazuoni, miongoni mwa mambo ambayo yampasa Muislamu kuwa nayo ni kwamba yeye lazima awe Muislamu kama yule ni mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko kiumbe chochote. Walihadha thamaratun adhimatun fi dunya wal akhirah, na huku kumpenda Mtume zaidi kuliko kumpenda kiumbe chochote katika ulimwengu, thamaratun adhima, kupatikana ndani yake matunda makubwa fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhira. Lakini wako wapi Waislamu? Wako wapi na kulizingatia hili na kuhakikisha mapenzi yao kwa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni makubwa zaidi kuliko kumpenda yoyote? Kwa hivyo, khilala khutbatina, katika khutba yetu hii leo, huenda tukazungumzia nukta tano na tukazimaliza, au ikiwa hatukuzimaliza, Mwenyezi Mungu akituweka hai, aljuma itakayofuatilia tutakuja kumaliza haya maudhuu kama haya. Hubbu nabii sallallahu alayhi wasallam wa alamatuhu, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na alama zake. Nukta ya kwanza ambayo tungependa kuizungumza katika khutba ya leo, ma hukmu hubbi nabii sallallahu alayhi wasallam, ni nini hukmu ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hii ndiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, ma thamaratuhu fi ddarain, natija na matunda ambayo yanayopatikana na yatakayopatikana kwa mu'min ambaye mapenzi yake yatakuwa ni ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yapi hapa duniani na kesho akhira. Nukta ya tatu, ma alamatu hubbihi sallallahu alaihi wasallam, ni zipi alama na dalili za kuonyesha mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia, kaifa kana as-sahaba fi dhaw tilka al-alamat, katika alama hizi ambazo tutazieleza na kuzitaja na kuzionyesha masahaba walikuwa katika hali gani katika alama kama hizi. Alafu suala la mwisho, wa kaifa nahnu, na sisi tuko vipi? Twatoa mifano masahaba walikuwa namna gani mapenzi yao kwa Mtume, na sisi tuko katika hali gani, watu ambao twaishi katika karne hii. Hubbu nabi, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu alimpenda kweli na akampa mambo mengi ambayo hakuna kiumbe chochote kilichopewa kama alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatosha Mwenyezi Mungu kusema, kutuambia, kumwambia mtume wake, warafa'na laka dhikrak, na tukaunyanyua utajo wake. Na kila anapotaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad watajwa, na imani ya Muislamu haikamiliki akipiga shahada pasi na kuthibitisha na kukubali risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfuasi wa Mtume kikweli kweli hawezi akasimama akaipinga tauhid, na mfuasi wa tauhid hawezi kusimama akampinga Mtume, kwa sababu mambo haya yako pamoja. Ukimwona mtu katika masala ya tauhid ana shaka, ana chuki na tauhid, hawapendi katika watu wa ahlu tauhid, basi usimtarajie katika sunna atakuja ishika. Na ukamwona mtu ya kwamba masala ya sunna hayataki na kuchukia sunna na watu wa sunna, usitarajie ya kwamba atakuwa ni muwahid na aqida ambayo ni ya sawasawa. Hassan ibn Thabit ndio akasema, agharra alayhi linnubuwati khatamu min Allahi maymunun yaluhu wa yashhadu وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد صلى الله عليه وسلم. حب النبي.
Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam wa alamatuhu, na alama zake. Wujubu hubbi nabii sallallahu alayhi wasallam akthara min kulli alkhalqi. Wujubu hubbi nabii, uwajibu wa kumpenda Mtume akthara zaidi min kulli alkhalqi, kuliko kiumbe chochote. Huu ndio ja Muislamu atakaniwa awe ya kwamba ampende, ni wajibu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko kumpenda kiumbe chochote. Mwanadamu twaishi, Mwenyezi Mungu ametupa matamanio. Kuna kila mtu ambaye ana wake anayempenda, kuna anayempenda mkewe ndio akawa rafiki yake na msiri wake. Kuna mtu ambaye best friend wake ambaye yuko naye ndiyo msiri wake. Kuna mtu ambaye mwanawe ndiyo msiri wake. Zuyina linnas hubbu shahawat min an-nisa والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة. Mwenyezi Mungu antupendea, lakini tuambiwe kwamba ni wajibu Muislamu ampende Mtume zaidi kuliko kiumbe chochote vile. Hii ndio jana zimekuja hadithi na nusus zenye kuonyesha jambo kama hili, ya kwamba Muislamu ampende Mtume zaidi kuliko nafsi yake, kuliko wanawe, kuliko ahali zake, na kuliko mali yake, na kuliko watu wote wengine. Na ikiwa Muislamu atakuwa yeye sivyo hivi inavyotakikana, mapenzi yake ikawa ni kwa vitu vingine zaidi kuliko Allah na mtume wake, faliyataarradh yani liluquba, basi asubiri ya kwamba yeye kuingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu, ajilihi wa ajilihi, sawa adhabu kama ile ambayo yaweza kumpata yeye kwa haraka au yaweza kumpata yeye kwa baadaye. Wujubu mahabbatin, wujubu hubbi nabii sallallahu alayhi wasallam akthara min kulli alkhalq, uwajibu wa kumpenda mtume zaidi kuliko kiumbe chochote. Amepokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Hisham radhiyallahu anhu, asema Abdullah ibn Hisham, kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa akhidhun biyadi Umar ibn al-Khattab. Abdullah ibn Hisham asema tulikuwa na mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa akhidhun, wakati kama ule akawa mtume sallallahu alayhi wasallam ameshika biyadi Umar, ameushika mkono wa Umar ibn al-Khattab, amemshika mkono sahaba wake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Faqala lahu Umar, Sayyidina Umar akamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe mtume ya Mwenyezi Mungu, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. La anta ahabbu ilayya, mimi ya Rasul Allah, wewe nakupenda zaidi min kulli shay'in, kuliko kitu chochote, illa min nafsi, isipokuwa nafsi yangu peke yake ndio imekushinda, naipenda zaidi kuliko wewe. Haya ni maneno ayasema Umar radhiyallahu anhu, amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku akiwa Mtume ameushika mkono wa Umar radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la walladhi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsi. Mtume akamwambia, la, bado bado kabisa hujapenda wewe. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wako, hutaweza kuwa wewe na imani kamili na mapenzi yako yamekamilika ya imani, hatta akuna ahabba ilaik, mpaka mimi niwe ni mtu ambaye wanipenda zaidi min nafsika, kuliko nafsi yako. Imani yako itakuwa haijakamilika kabisa. Na ndio Badrul Aini mwanachuoni alaisherehe Bukhari katika kitabu chake Umdatul Qari ya kwamba asema muradi wake, yani ya kwamba lan yaktamila imanuka, imani yako haitakuwa ni imani ya kamili, hatta akuna ahabba ilaika min nafsik, mpaka mimi niwe ni mtu ambaye wanipenda zaidi kuliko nafsi yako. Na hapa mulahadha, al-Imam Badrul Aini katika Umdatul Qari Aseme ya kwamba angalia tambii ya kwamba mtume ameapa, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa ule ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, na ameapa. Na pamoja na kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kuapa ni mtu anayesema ukweli, fama balu anapoapa kwa jambo. Wujubu mahabbati nabii sallallahu alayhi wasallam min kulli alkhalq, uwajibu wa kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam akthara zaidi min kulli alkhalqi, kuliko viumbe vyote. Maneno aambiwa Umar na mtume sallallahu alayhi wasallam yuwamwapia kwa kiapo, fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa ule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake. Hutaweza Umar wewe. Kiapo cha mtume sallallahu alayhi wasallam, annatiqu bilwahi, ambaye mwenye kutamka na mwenye kuzungumza wahi, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Umar radhiyallahu anhu, jawabu gani ambayo waitoa baada ya kwamba kuambiwa haya na mtume sallallahu alayhi wasallam? Faqal Umar akasema, fa innahu alana wallah, hakika hivi sasa, wallah, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la anta ahabba ilayya min nafsi, kuanzia sasa ya Rasulullah, la anta ahabba ilayya, wewe mimi nakupenda zaidi, min nafsi, kuliko nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alana ya Umar, sasa imani yako itakuwa imekamilika, kukamilika kisawasawa Umar, kwa kwamba wewe wanithibitishia kwa kiapo ya kwamba wanipenda mimi zaidi hata nafsi yangu. Hubbu nabi sallallahu alayhi wasallam wa alamatuhu, kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam na alama zake. Wujubu mahabbatihi sallallahu alayhi wasallam akthara min hubbi alwalid walwalad, uwajib wa kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi kuliko mtu kumpenda mzazi wake na mwanawe. Taban, hivi ni vitu ambavyo tumeletewa katika ulimwengu huu. Wewe umezaliwa, wamuona babako ndiyo anayekulea, wamuona mamako ndiyo anayokulea, wawapenda zaidi na kuweka mbele. Hata wakati mwingine mke wako ambaye mwalala naye kitanda kimoja, waweza ukamwambia wewe siwezi kukupa mbele ya babangu na mamangu, babangu ni aula. Mwa mtoto wako waweza ukateta na nduguyo ambaye muntoka tumbo moja kwa sababu ya mtoto, ukasimama ukadai, ukamwambia nataka urathi wa babangu, sasa nina watoto wangu, nina dhuria yangu. Watoto, hubiba ilayya min ad-dunya at-tib wan-nisa, watoto wanawake ni watu ambao mtu awapenda, na ndio kaona kwamba mtu yuko tayari wakati mwingine kuteta na ndugu yake na babake kwa sababu ya mke au na watoto wake akawaweka mbele. Lakini leo waambiwa ya kwamba wewe mtume umpende zaidi kuliko nani? Mkeo, mzazi wako na nani? Na wanayo. Na itakapokuja kwamba mtume iko mbele, la mtume ni hili asemalo, na mkeo na babako asemalo ni la kupinga mtume, wewe utamfuata nani? Ikiwa wewe wampenda mtume kweli kweli, kwa hivyo wata ya babako kwa sababu ya kumridhisha mtume sallallahu alaihi wasallam, wata ya mwanao, wata mwana nana ndani ya nyumba akasirike, apasuke, afure, lakini mridhishe mtume, na ndiyo kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wujubu mahabbatihi, uwajibu wa kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, akthara min hubbi alwalid, zaidi ya kwamba mtu kumpenda babake, walwalad, na mwanawe. Amepokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema mtume sallallahu alayhi wasallam, fawalladhi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Asema mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum fawalladhi nafsi biyadihi. Kwanza anaanza kwa kiapo, yuapa mtume sallallahu alaihi wasallam, na kiapo cha mtume anachokiapa huwa ni kiapo ambacho kina uzito, Kwa hivyo yuapa Mtume, fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye Allah nafsi yangu iko kwenye mkono wake, la yu'minu ahadukum, hatakuwa na imani iliyokamilika mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka mimi niwe ni mtu ambaye ahabba ilayhi, anipenda zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko babake, wa waladihi, na wanawe. Kwa hivyo angalia namna gani Allah subhanahu wa ta'ala, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyookoteza jambo kama hili. Wujubu mahabbatihi, UWAJIBU WA KUMPENDA MTUME sallallahu alaihi wasallam akthara zaidi min al-ahli, kuliko watu wako, walmali, na mali yako, wannasi ajma'in, na watu wote. Ni wajibu wewe yoyote, awe babako, awe mamako, awe ahali zako, awe jamaa zako, mali zako pia vile vile, wewe umpende Mtume zaidi kuliko mali zako. Lile ambalo utaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ulifanya lifanye, na lile ambao wewe wataka kulifanya kwa mali yako na Mtume hakulisema usilifanye, kwa kupenda dunia, kwa kupenda watu na kutaka kuwaridhisha watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith alipokea al-Imam Anas, al-Imam Muslim, kutoka kwa sahaba Anas asema, la yu'minu abdun hatta akuna ahabba ilayhi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in. La yu'minu abdun, hatakuwa ni mwenye kuamini mja yoyote, hatakuwa bado kwamba ni mu'min. Hadithi mbili tulizozisoma Mtume hakutaja suala la iman, lakini hadithi ya tatu asema la yu'minu, hatakuwa na imani, hatakuwa ni mwenye kuamini imani iliyokamilika, hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka mimi kwake yeye awe ni mtu ambaye ananipenda zaidi, min ahlihi, kuliko jamaa zako. Hapa ndipo panakuja matatizo, na ndiyo hadith marfu alaipokea al-Imam At-Tabarani, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye atakayefanya jambo kwa ajili ya kuridhisha watu na kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamchukia mtu kama yule, na Mwenyezi Mungu atazifanya nyoyo za waja wamchukie mtu kama yule. Suala ni kwamba leo wangapi ambao tuko tayari kuridhisha watu na kumuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake? Tayari ya kwamba leo watu wako tayari wafuate miondoko na mwenendo na manhaj ambayo si ya sunna na mtume kwa sababu ya kuridhisha allani na fulani. Kwa nini Muislamu awe hivyo? Wewe utakuwa ni mu'min na wewe wajua ya kwamba kumpenda mtume ni wajibu na kumpenda mtume ni kufuata, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya mtume kutaja ya kwamba hakuna kutanguliza mali, watoto, nafsi yako, mkeo, yoyote mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala aleta makemeo makali kwa yule yoyote ambaye atatanguliza vitu vya ulimwengu na watu wa ulimwengu mbele kuliko Allah na mtume wake. Na ndio akasema katika suratu Tauba, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aleta ukemeo mkali kwa yeyote ambaye atamfadhilisha kiumbe zaidi kuliko Allah na mtume wake. Qul, sema ewe Muhammad, in kana abaukum, endapo baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali ambazo mulizozituma kwa mikono yenu, wa tijaratun, na biashara ambazo takshauna khasadaha, munazozichelea na kuogopea kufilisika, wa masakina tardaunaha, Na majumba makubwa munaoishi na kuyapenda, ahabba ilaikum, ni vitu ambavyo nyinyi mutavipenda zaidi na kuviweka mbele zaidi, min Allahi wa rasuli, kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake na jihadi. Fatarabbasu, basi ngojeni mtakapofadhilisha vitu hivi vya ulimwengu mkamwata Mwenyezi Mungu na mtume wake mkavifanya ndiyo bora. Fatarabbasu, basi ngojeni, hatta yati Allahu biamri, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoleta amri yake na adhabu yake. Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake asema, fantadhiru madha yahillu lakum min iqabihi, basi ngojeeni adhabu ambayo itakaowateremkia nyinyi kwa kwamba nyinyi mmefadhilisha ulimwengu. Kwa hivyo hapa tunaona katika aya hii wazi na kwamba yoyote ambaye atamfadhilisha mkewe kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba lolote atakalo mkeo ya kwamba wewe umridhishe mkeo, ataka lipstiki na udi, akitoka akenda harusini, hali ya kuwa amejipamba, hali ya kuwa amejitia manukato na malipstick, wewe ni dayuthi na mkeo atakuwa amezini, lakini wataka kumridhisha nana, wataka kumridhisha wife, wataka kumridhisha habibti. Na Mtume asema ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya. Ni kweli tawapenda wake zetu. Leo angalia namna gani wewe utakapokuwa wampenda mkeo tu, na mkeo akikwambia hani na kupenda, uko safari, waletewa message ya mkeo ya mahaba, utaisoma usiku kisiri, huku ukiipita utaki aione, lakini uko tayari kumuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Angalia uko wapi wewe, lipi utakalolipata utakapokuwa ni mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Al-Imam Al-Qurtubi katika Al-Jami' li Ahkam Al-Quran kuhusu aya hii yasema, wa fil aya dalilun ala wujubi hubbi llahi wa rasuli. Katika aya hii ya Suratu Tauba ni dalili ya kuonyesha kwamba ni wajib kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala khilafa fi dhalik, wala hakuna khilaf. Wujubu mahabbati nabi sallallahu alayhi wasallam akthara min kulli alkhalq, UWAJIBU wa kumpenda mtume zaidi kuliko kitu chochote ni wajibu kuliko mali yako, na utakapotanguliza lolote mbele kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake, fatarabbasu, Mwenyezi Mungu atuambia ngojeeni adhabu, hatta yati Allahu biamri wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وبعد. Katika nukta tano ambazo tulizozisema ya kwamba au tulizozitaja mwanzo wa khutba ya kwamba khutba yetu itakwenda katika nukta tano hizi kwenye unwani ya maudhu mahabbatu nabi wa alamatihi wa alamatuhu au hubbu nabi, kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, nini hukumu yake, na wa alamatuhu, na alama zake ni zipi. Tumeshataja hukumu ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kwamba ni jambo ambalo la wajibu. Nukta ya pili ambayo huona tukaibakisha, thamaratu hubbi nabi, matunda ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, matunda ambayo Muislamu na natija itakayopatikana kwake kwa kule kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa matunda yake, man ittaba'ahu, yoyote atakayemfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabbahu Allah, Mwenyezi Mungu atampenda, wa yaghfir dhunubahu, na kumsamehe madhambi yake. Miongoni mwa matunda na nataij za Muislamu kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atampenda. Mwenyezi Mungu akasema katika suratu Ali Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum.
Sema ewe Muhammad, waambie ummati wako, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi. Kwa hivyo hubu nabii, ittiba'u nabii, kumpenda mtume na kumfuata mtume ni sababu ya mja kupendwa ni Mwenyezi Mungu. Na mja anapopendwa ni Mwenyezi Mungu, yapi ambayo atakayoyapata? Hadith qudsi sahih, idha ahabba Allahu abdan, Mwenyezi Mungu anapompenda mja, nada Jibril, Mwenyezi Mungu humwita Jibril akamwambia, inni uhibbu fulanan fa ahibbuhu. Jibril, mimi ninampenda fulani katika waja wangu na wewe umpende. Fayuhibbuhu Jibril, anayempenda mtu wa pili baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, Jibril aminul wahi, na yeye anampenda kiumbe alopendwa ni Mwenyezi Mungu, baada ya kuambiwa ni Mwenyezi Mungu ampende. Anapompenda Jibril mtu kama yule, yunadi ahla sama, anawatangazia malaika wote na viumbe bora katika mbinguni, anna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, Mwenyezi Mungu yuwampenda fulani jamani, na nyinyi mumpende. Ahlu sama wote wakampenda. Ampendwa ni Mwenyezi Mungu jalla jalalu, ampendwa na Jibril alayhi salam aminul wahi, ampendwa na almalau al'a. Kisha Mwenyezi Mungu yudhau lahu alqabul, anampa kabuli katika ardhi, akawa yuwapendwa na watu kwa sababu amependwa ni Mwenyezi Mungu. Yote yametokamana na nini? Mahabbatu nabii wattibauhu, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ndilo la kwanza. Hubu nabii min asbabi almaghfira, ni miongoni mwa sababu za waja kupata maghfira. Hubu nabii, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahabbatuhu, mahabba ya kumpenda Mtume, sayakunu ma'ahu fil akhirah. Allahu akbar! Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, natija atakayoipata mwenye kumpenda Mtume na kumfuata, sayakunu ma'ahu fil akhirah, atakuwa pamoja na Mtume, atafufuliwa pamoja na Mtume fil akhirah, siku ya akhira. Kwanza kabisa akitoka kwenye kabri mtu namna hii atatoka akiwa chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yauma nad'u kulla unasin biimamihim, Allah sema katika suratul Isra, yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku ambayo tutawaita kila watu na kiongozi wao, kila mmoja, kila kiongozi. Ile maasi jitu waovu katika ulimwengu, kila aliyokuwa leader ya maasi atabeba bendera yake, walikuwa wakimfuata wakifanya maasi yale watakuwa nyuma yake. Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani 'itiya. Yawma nad'u kulla unasin biimamihim, siku ambayo tutawaita kila watu na kiongozi wao. Ibn Kathir katika tafsiri yake asema hadha akbaru sharafin li ashabi alhadith, ni hii sharaf kubwa na pongezi kubwa kwa ahlul hadith. Ahlul hadith ni kina nani? Ni ahlus sunna wal jamaa. Ahlus sunna wal jamaa ni kina nani? Wanaojipamba na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wewe ukimwona amekuwa katika msimamo wa sunna, mavazi yake, akhlaki yake na tabia yake, insha Allah ndio watakaofufuliwa wakawa chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika natija atakayopata kesho akhira, atafufuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadith alipokea al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Anas bin Malik asema, jaa rajulun ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqal, akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, mata saa, qiyama lini? Kwa nini auliza kiyama? Na kiyama ni siri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha indahu ilmu saa. Mata saa, qiyama ni lini? Mtume naye akamjibu, wama a'dadta lis-saa, wewe ulize kiyama lini? Unataka kujua kiyama lini? Umejiandaa kwa amali gani naitwa kiyama? Faqal, yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Hubbu Allah wa rasula, sina lolote ambalo nilojiandaa nalo zaidi ya kwamba mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume akamwambia, fa innaka ma'a man ahbabta, wewe siku ya Kiyama utafufuliwa na yule ambaye mwenye kumpenda. Anas bin Malik asema, fa wallahi fama farihna ba'da al-islam farhan ashadda min qawli an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa innaka ma'a man ahbabta. Anas aliposikia maneno kama haya asema, si hatujawahi kuwa na furaha kubwa baada ya Uislamu kama furaha ambayo tulikuwa nayo baada ya kumsikia mtume amwambia ule bwana, fa innaka ma'a man ahbabta, wala utafufuliwa siku ya Kiyama na yule ambaye unampenda. Anas bin Malik akasema, fa ana uhibbu Allah, mimi nampenda Mwenyezi Mungu, wa rasula, na mtume wake, wa Aba Bakar, na nampenda Abu Bakar, na nampenda Abu Bakar, wa Umar, na Umar radhiyallahu anhuma, fa arju an akuna ma'ahum, natarajia kwamba mimi nifufuliwe siku ya Kiyama na mtume na Abu Bakar na Umar. Anas ni nani? Ni sahaba. Na Abu Bakar ni nani? Ni sahaba. Je, Anas alikuwa ajua kwamba wako katika kategori moja? Hawako katika kategori moja, wale wako zaidi, lakini pamoja na hayo alikuwa akimuheshimu. Fama balu mimi na wewe kuwapenda watu wema masahaba na kutowatukana. Wa idha lam tara alhilal fasallim lirrijali raauhu bil absari. Tutamaliza maudhui yetu katika Ijumaa itakayokuja insha Allah. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.